Mimi naitwa Regina, nimetokea Kigamboni.
Aha, nini Mungu umetokea wapi?
Kigamboni.
Nini Mungu amekufanyia Regina?
Mimi toka nimepata ujauzito nilikuwa sipendi kusikiliza yani nyimbo za dini, yani vipindi vyovyote vya dini nikisikiliza nazima redio kabisa.
Ujauzito wako una muda gani? Ujauzito wako una muda gani?
Una miezi 6.
Aha, nini imetokea?
Sasa Jumatatu nikaa nimemwambia wanangu nilete hiyo redio.
Sikiliza, ujauzito unamzuia kusikiliza mambo ya Mungu.
Ndio.
Aha, twende.
Jumatatu jioni ilikuwa mida ya saa 12, nikamwambiaje mwanangu, hebu leo nataka nisikilize vipindi vya redio au nani kipindi cha saa 3 katika kituo kimoja hivi cha redio.
Aha.
Nikaa yule mtumishi akasema weka maji, kama una maji weka maji yote ya kwenye ndoo, weka kwenye chupa niyaombee.
Aha, nini katokea?
Alivyoombea nikaanywa yale maji nikawapa na watoto wangu. Nilipokunywa tu maji ujauzito wangu ukapotea wote.
Ujauzito ukapotea wote.
Tumbo langu lote likanywea na maziwa yangu yakaha, yani hayana dalili yoyote kama mimi mjamzito.
Aha.
Nikaanza kulia, nililia usiku kucha hiyo Jumatatu. Nikampigia simu mdogo wangu anakaa Iringa, anafahamiana na dada yule pale.
Aha.
Akasema nenda kwa dadangu anakaa Goba, atakupeleka kwenye huduma.
Aha.
Jana ndo nimekuja hapa nikiwa sina ujauzito kabisa.
Haupo kabisa.
Haupo, umepotea kabisa, yani sina dalili yoyote.
Aha.
Nikaja hapa ukaniombea, ulivyoniombea ukasema wachawi wamechukua mtoto wako wamekuwekea paka tumboni. Ulivyoniombea ukasema anakurudishia mtoto wako, tena atazaliwa mtoto wa kike.
Aha. Aha.
Ulivyoniombea nimefika tu nyumbani, tulipofika nyumbani nikaona mtoto wangu anacheza tumboni na dalili za nani yupo.
Pigie Yesu makofi mengi sana. Unaachaje kumshangilia Yesu anayetenda haya mambo yasiyo ya kawaida? Angalia, anakuja. Wale walikuwa wanafuatilia live, nilimpa unabii nikiwa namaliza programu hapa. Nikasema naona kitu cha ajabu, wameondoa mtoto tumboni, wameweka nyoka, wameweka paka. Mbona kwenye ulimwengu wa roho naona umewekewa kitu kingine na sio mtoto?
Maana usiku naota ndoto za ajabu sana, naota nipo makaburini, naota kuna niletea watoto na nyonyesha, nampa mtu mwingine naonyesha maziwa yangu ya nani.
Umeshabadilishiwa kitu kilichowekwa ndani yako. Nashangaa sana, huyu si mtoto. Ghafla Mungu anafungua na ndani macho yangu naona paka kwenye tumbo. I see a cat.
Mara kinarudi mara.
Mungu anakurudishia mtoto wako.
Amina.
Mighty name of Jesus. Look at me. Get out! Rudisha huyo mtoto sasa. Kiumbe hichi kipotee na mtoto arudi ndani ya tumbo katika jina la Yesu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Get out! Come out! What are you doing? Get out! Toka we kiumbe wa uongo.
Mimi nataka mtoto wangu.
Naamuru mtoto huyu arudi kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota ya mtoto huyu kutoka ilipowekwa mpaka kwa huyu binti katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus. Simama. Tangu sasa hii hali hautaiona tena kwenye tumbo. Unasikia nini kwenye tumbo lako?
Amna, nasisikia alikuwa anacheza toka jana, hachezi. Leo nimelala usiku, tumbo lilikuwa hivi. Makadirio kujifungua tarehe 11 mwezi wa pili.
Utashangaa sasa kitu Bwana atafanya. In Jesus mighty name. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Na huyo mtoto kabla mwanzo ulikuwa unasikia anachezaje kwenye tumbo lako?
Yaani alikuwa anacheza, lakini anacheza tu hapa chini, nasikia dalili za uchungu kabisa.
Uko chini. Na ulikuwa ukilala unaota nini?
Naota ndoto, mara wazazi wangu wananitokea, ndugu zangu waliofariki wamenitokea, mara naota nani vichaa, yani wale wanaokota makopo majalalani wananifuata, mara watu wafupi kabisa nywele zao zinani wananifuatilia, mara wananipa vyakula nakataa, vingine nakula.
Tunaposema ya kwamba tunashughulika na roho za kichawi, hii ndio maana ya uchawi, kwamba upo. Hawatachukua mtoto wako tena. And I declare by the grace of God, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hii mimba ilindwe tangu sasa na mwili wako uwe salama kuanzia kwenye utosi. Uchawi na ulozi usipate nafasi. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi yako.